Hiyo mambo vipi? Mimi kama kawaida niite Papa Kaluna, tumewarudia tena tena na tena na tena na tena, na leo hatutaenda sana. Leo tuko na three games, game tatu peke yake ndio tutakuwa tunazungumzia, sababu kule upande wa Euro wale hawana third place.
Third place.
So acha mwenzangu hapa ajiintroduce, alafu tuna dig deep into the game.
Kama kawaida yangu mimi ni Kadi Lugwe, niko ndani ndani ya sport hapa, tunadunda dunda kama kawaida yetu.
Ndio hivyo bana. Sasa mimi nataka Kadi, nataka uniambie wewe unaizungumziaje mechi ya third place ama mshindi wa tatu kati ya Canada na Uruguay.
Ndio. Na Uruguay.
Unaizungumziaje mechi hii? Unajua juzi, by the way, Uruguay walipelekana sana Colombia, ambapo Colombia alipata red card kipindi cha kwanza na wakashindwa kuwafunga sababu walikuwa tayari washafunga, washindwa kulipiza lile bao.
Ndio. Ndio.
Na baadaye kule mwisho mwisho, baadaye kulikuwa na vurugu vurugu kidogo, unaona wachezaji kama kina Darwin Núñez pale alikula mangumi kidogo, alikuwa ameenda kupigana mashabiki. Yaani ilikuwa ni kama zile village soka za huko kwetu mtaani. Unajua huko kwetu mtaani game inaendelea hivi kidogo kidogo, unashangaa mtu ametoka juu ya mwembe anapita na referee pale katikati. Hivyo ndio mambo alivyokuwa kule Uruguay na Colombia. Walikuwa wanalalamika sana wale wachezaji by the way kuhusiana na hiyo game, wanasema nani security kidogo walilala. Sasa ama mambo yetu yenye yanafanyika fanyika huku si ati ni huku peke yake, hata huko uzunguni yanafanyika, lakini si vizuri. Nataka tuzungumzie hiyo mechi ya Canada na Uruguay ya mshindi wa tatu, sijui unaizungumziaje hiyo mechi?
Na Uruguay. Mimi nasema tu hapo Uruguay hata kama walitolewa lakini bado wako na strong squad sana. Ukiangalia wachezaji wao kina Valverde, nimeanza kupenda kuna huyu jamaa anaitwa Facundo Pellistri. Huyu jamaa namuona ni ba mdogo mzuri sana. Kwa hivyo nikiangalia Canada hapa hawana chao.
Kwa hivyo wewe umeshawatoa Canada, umesema hawawezi.
Hawataweza Uruguay.
Mimi acha nisimame na Canada tu sababu Canada wamejituma, seme ni ile dark horse underdogs. Wametoka huko wamefika pale wakapigwa na Argentina wakatolewa. Sa mimi sita underrate sana. Naweza sema bado uwezo wana uwezo labda kwa washindi watatu. At least they deserve something sababu kwenye wametoka na kwenye wanaenda, kwenye wametoka ndio mbali.
Ndio mbali.
Kama wametoka huko kote group stages wamepigana na watu huko mpaka wakafika semifinals wakatolewa na Argentina, wamebaki sasa kupigania mshindi wa tatu. Naona wanaweza sababu mimi kivyangu mimi Argentina ndio champion. Kama umepigwa na champion basi hao wengine waweze kupiga.
Ndio champion.
Hiyo ni maoni yangu. Kwa hivyo mimi naona Canada wako na uwezo sababu wanajituma, wako na ile team play na ile wako na ile teamwork. Hivyo wanajituma yani wote kwa pamoja, alafu wote ni kama wako na lengo moja ambalo wanasema hii ni target yetu, lazima tushinde hii kitu, japokuwa walishindwa hapo, lakini hii mshindi wa tatu naona watajikaza, ikiongozwa na Alphonso Davies, nadhani ndio player mzuri kule.
Ndio. Davies mzuri. Vile vile nadhani kuna Jonathan David.
Sasa
Sasa acha tuone 90 minutes, lakini mimi nimesema Uruguay.
Mimi naenda na Canada, roho safi, roho safi. Mechi yenyewe inachezwa leo by the way, lakini ni vile timing za kule, so inakaa ni kama iko kesho asubuhi saa 9, lakini kule kwao mechi inachezwa leo, lakini huku kwetu itakuwa time zishaenda, itakuwa ni imefika saa 9 asubuhi.
Kesho
Kumbuka ile World Cup 2014 kule ulikuwa unaamka saa 8 usiku unapata game iko dakika 70.
na watch game.
Unapata game iko dakika 70 na saa 8 usiku. Sasa kule kwao time yao iko mbele sana, iko nyuma. So huku kwetu tukifika saa 9 usiku kule ni kama saa 8 hapo mchana. So, because tuko almost 24 hours mbele yao, almost haifiki lakini almost. So tunaenda kwa game nyingine ambayo itakuwa inachezwa siku ya kesho ambayo ni kati ya Spain na Uingereza ama England.
Kesho Hispaniola na Uingereza.
Unazungumziaje hii game?
Hiyo ni final ya Euro.
Final ya Euro.
Kwa kweli unajua fainali huwa ni mechi ngumu sana, huwa inanipa wakati mgumu sana kuitabiri, kwa sababu kwanza nikianza na Spain, Spain wamekuwa wazuri katika hii Euro na kila mmoja ama ni jamaa jazi nambari 19 Lamine Yamal, huyo ba mdogo anatisha sana.
Na ni majenzi tu.
Kwa hivyo Spain wamekuwa wazuri katika Euro, imeshuhudiwa kwamba ni kama wameshinda mechi zao zote zote
Wameshinda mechi zote kutoka.
kutoka makundi hatua ya mwondoano. Kwa hivyo tuseme nani, asilimia kubwa naipatia sana Spain kuwa watashinda, asilimia kubwa sana, yaani kwa mfano wapatia 65%. Kisha ile iliyobaki naipatia Uingereza, lakini ukiangalia Uingereza venye wamepenya, Unajua fainali huwa inanipatia wakati mgumu namna hii.
No.
Ukiangalia fainali, unaona ile timu ambayo itapata shida, itapitia mapenalti, bao moja, mara zingine madraw, lakini uone wame nani penya penya mpaka fainali, wanaweza kuwa na kismat, lakini acha tuangalie.
Wako na kismat.
Mimi nasema Spain kwanza, Gen Z.
Ah, mimi nitakuunga mkono kwa sababu moja peke yake.
Ndio.
Kuna ile Kane curse, naweza ita Kane curse, Harry Kane.
Ken Cup.
Harry Kane ameenda hata Bayern Munich wameshindwa kuchukua kikombe na walikuwa wameenda miaka 11 ikifuatana wanachukua wanabeba ligi. Akaenda kule wakashindwa kubeba ligi. Aya, sasa hii England ilifika Euro ile msimu uliopita 2020 wakashindwa kubeba.
Ndio. Eh.
Sasa tena wamerudi wamefika finals. Sioni pia kama watabeba sababu huyu jamaa mimi nimeanza kumshuku. Huyu jamaa vikombe vinamtoroka bana.
Kwa sababu acha nikusupport hapo.
Vinamtoroka.
Ukiangalia Bayern Munich licha ya kuwa hawajabeba ligi, walikuwa hawezi enda msimu bila hata angalau, lakini ukiangalia
Harry Kane alivyoingia.
hawajachukua kikombe hata kimoja, sio Champions, sio Bundesliga, Germany Super Cup, vyote. Kwa hivyo sasa kila mmoja sasa ashaanza kuamini kwamba huenda kuna shida ya Kane.
Ama tumchukue tumlete huku kwetu Ukambani, tumpeleke Ukambani, tumlete huku aje aoshweoshwe kidogo na wazee wetu wa kienyeji.
Nadhani Ukambani hakutamfaa Ezekiel pale
Tumlete huku nyumbani. Akasafisha nyota kwa Pastor Ezekiel.
asafishe nyota kidogo.
Unajua by the huyu jamaa amekuwa Spurs, amekuwa Norwich, na penye ataenda ni kweli huyu jamaa anafunga, anafanya kila kitu, ana perform, lakini pale kwa kupata kikombe kwenye ile timu huwa ndo kuna shida. Sababu tukiangalia Bundesliga kule alikuwa top scorer, Tottenham alikuwa sometimes anakuwa top scorer. Hata msimu uliopita kabla aende kule alikuwa amefunga mabao 30, of which ni Haaland peke yake ndo alikuwa na 35 akamshinda.
Ndio. Kwa amemzidi.
Sasa akaenda kule akawa mfungaji bora na the whole of Europe yeye ndo alikuwa mfungaji bora, lakini bado Bayern haikuchukua kikombe.
Go.
Yeye anafunga lakini Bayern hafungi. Sasa kuna yale matatizo ambayo unapata Leverkusen wamekuwa kama ile prime Barcelona. Unapata kuna wachezaji wengine kama kina sijui Serhou Guirassy wa Stuttgart amekuwa Gerd Muller, yani anafunga kufunga. Sasa unashangaa kila mmoja amekuwa mkali all of a sudden. Ndio hili tu Harry Kane akose kikombe. Sasa yanatatiza, alafu wakafungwa na katimu kengine kadogo na Kismat Kismat, wakatolewa kwenye ile German Super Cup, wakatolewa, yani walikosa kila kitu kule Ujerumani.
Super Cup.
Sasa tena Harry Kane amerudi hapa kwao England, wamefika fainali. Hata tuone kama labda atajiredeem, sababu ni hapa ni mambo na kujiredeem.
Ndio.
Leo anafaa kuwa amekesha kwa mganga, kesho aende kucheza, sababu haikosa hivyo. Mimi naona hali itakuwa vile vile, na naona tu akipigwa kesho, sababu ule jamaa vikombe huwa vinamtoroka. Labda tuongelee tu hiyo final ya Copa America ya Argentina na Colombia.
Copa America.
Sijui unaizungumziaje tukiangalia kuwa Messi yako chini kwenye hii tournament na Argentina mara nyingi huwa ni Messi, sababu ukiangalia pia huko nyuma unaona kuna vile tu wana struggle.
Ni Messi. Ndio.
Alafu huku upande wa Colombia ule mkali wao pia naye James Rodriguez amekuwa moto, ameamka.
Colombia ni kama ameamka.
Sasa wale kule wako form vizuri, huko Argentina hawako form, but tuseme ni class.
Ndio.
Sasa sijui hii mechi unaizungumziaje?
Mwanzo kwa upande wangu kabisa, mimi naona Colombia itafanya mambo. Raundi hii Argentina kidogo si ati ni wabaya, lakini nikiangalia na nikicompare mchezo wao wa Colombia, Colombia wamekuwa wazuri na asilimia kubwa basi naipatia Colombia. Japo nitaipatia tu kama 56 56%.
56%. Naam. Sasa mimi naweza sema naenda na Argentina kwa sababu moja. Argentina ni watu ambao wako na ile experience, wamecheza finals nyingi.
Ndio.
Kama kuna wachezaji kama Messi amecheza final saba, kuna mtu kama Di Maria pale ndani, kuna watu kama kina Otamendi ambao ni watu ambao wamecheza hii game for long, wako na experience ya kutosha ukilinganisha na watu Colombia. Alafu hao ni watu wenye wanajituma, wanaweza wakadefend let me say wamefungwa bao moja, wanaweza defend wakaforce ifike extra time. Hapo wako na kipa mzuri pia, kipa wao anajituma. Naweza sema wako na kila kitu, lakini ni ile tu sasa tuseme sasa, sababu ni timu ambayo imetegemea ile individual brilliance ya Messi, wanategemea star na Messi sasa hii ako chini kidogo, kiwango chake kidogo iko chini, ama tuseme pia ni umri pia umemwacha, amezeeka.
Mwacha.
Sasa Messi hayuko yule Messi wa 2021 ambao tuliona pale, alikuwa kwenye tournament alifunga bao, I think ilikuwa bao 3, alafu akapeana assist 7 out of bao 12 zenye nani yake ilicheza. So yeye alichangia bao 10 ndani ya zile 12 zenye timu yake ilikuwa imefunga kwenye tournament yote. Sasa hii ako na assist moja na bao moja. Unaona yani kiwango chake kimeshuka sana. Sasa hata imekuwa sometimes wanatoka kupitia penalty, tena penalty pia alikosa.
Ndio.
Unaona? Sasa kuna ile kidogo kiwango chao kiko chini, lakini goalkeeper wao bado wako pale pale, kipa wao ni mzuri.
Ndio.
Alafu wenyewe pia wanaweza wakadefend, wanaweza defend sababu hatujaona wakifungwa bao nyingi, labda inatoka moja moja. Yaani hawafungi lakini pia nao hawafungi, unaona?
Hawafungi ya.
Sababu Messi ni ule mzalishaji wa mabao na mfungaji wa mabao, na sasa amekuwa ile changamoto, lakini wale madefender pia wanafanya kibarua chao vizuri, wanafanya kazi yao poa tu, yani sioni kama kuna tatizo kubwa. So labda hii mechi itaenda sare, na kama itatoka sare, basi mimi naweza pigia Argentina pato kuwa atashinda hii mechi, sababu kipa wao ni mzuri katika mikwaju ya penalti.
Hapo kidogo naweza kuunga mkono, yaani hiyo mechi Colombia washinde zile dakika za mchezo 90 minutes ama zile 120 itokee wapate goli, wanaweza shinda. Lakini endapo sasa watalazimisha ile mechi kuenda sare mpaka kwa mikwaju ya penalti, tunaita matuta, huwezi penya mbele ya Emiliano Martinez.
Hapo ni kubaya.
Hapo ni kubaya, lakini vile vile tunaona kwamba umemzungumzia Messi, vile vile kuna kijana alikuwa kama tuseme ni kijana mpotevu, James Rodriguez alikaa akawa kama amepotea, lakini sasa hivi tumeshuhudia sasa hivi kufikia sasa ni kama amepiga assist kama sita
Sasa assist sita ya na bao moja.
na goli moja. Kwa hivyo kijana amerudi game, na kuna Luis Diaz vile vile kuna kina Jhon Duran wako pale bench na kina Jhon Córdoba ambao ni Yerry Mina.
Kuna kina Yerry Mina, kuna kina Johan Mojica na wengi.
Kwa hivyo nani, Colombia upande wangu wako vizuri, lakini wasifanye hayo makosa. Wakitaka kuchukua basi ni zile dakika tu, ama mpira uchezwe ni katikati ndani ya uwanja, lakini ikienda kwa penalty hapo hata mimi nitakuwa nimepoteza kidogo.
Mambo ya kuleta mchezaji na goalkeeper peke yake, hakuna wa kumshikashika, hiyo tumekataa, tunapea tu Argentina direct.
Ndio, eh. Argentina moja kwa moja.
Ah, shukran sana. Nadhani sahii kesho turudi kwa mechi ya kesho sasa.
Kesho.
Mimi nitaenda pale kuangalia Lamine Yamal.
Yamal.
Lamine Yamal. Huyo watu, ule kijana ni kijana mwingine ambaye anafanya maajabu, anafanya vizuri. Kule kuna sheria kule Ujerumani kuwa mtu mwenye chini ya miaka 18 hafai kufanya kazi baada ya saa 8. Lakini Spain wakasema huyu tutamlipia fine ndio acheze.
Ndio,
Yaani analipiwa fine ndio acheze, na tukiangalia ana deliver. So tutakuwa kesho tunaangazia macho yetu kwa Lamine Yamal. Ni kijana ambaye ameweza kushika macho ya watu wengi kwenye hii michuano, sababu anafanya vizuri na ni kama yeye ndio main man pale Spain. Ni kama Spain wamemtegemea kiufupi. Kwa wale
ndio. Forward pale mbele.
pale forward, yeye ndio mtu tumemtegemea. Huwezi zungumzia forward ya Spain bila kumtaja Lamine Yamal. Na ukumbuke kuna watu kama, kuna magwiji kama kina Alvaro Morata pale. Alvaro Morata uko pale, lakini kabla ufikie hata kumtaja Morata lazima utaje Lamine Yamal.
Yamal.
Wengine ni wale ma-Gen Z tulivyosema, akina Nico Williams, akina Oyarzabal, akina Dani Olmo, akina Fabian Ruiz, ni ma-Gen Z tu.
Ndio. Olmo.
Watu unapata wako na miaka 28 hapo kurudi chini. Unaona? Mtu mzee pale Spain mwenye ako na experience ambayo tuliona ikisaidia kule siku za nyuma ilikuwa Dani Carvajal, kuna Aymeric Laporte defender pale na Nacho.
Carvajal. Ndio.
Alafu pia kuna Jesus Navas ambaye ako 38 nadhani.
Navas.
Ako 38 Jesus Navas.
Yeah.
Sasa mtu wa miaka 38 by the way alishika Mbappe. Uliona amemfinya kabisa. Finya mpaka hiyo wingi ya Mbappe haikuwa inazalisha mambo. Na ni mtu wa miaka 30. Sasa experience iko, wako na experience pale chini ukiangalia hivi, lakini wengi wale ambao wanafanya vizuri ni wale ma-Gen Z. Ma-Gen Z wameshikilia ile timu hivi na mikono yao. Na pia ukiangalia upande wa England, Gen Z pia nayo wameshika. Okay.
Wako na mwanzo England.
Akina Mainoo.
England imejaa ma-Gen Z. England ukiangalia kina Bellingham, kina Foden, wote wale hakuna mzee, kina Bukayo Saka. Kwa hivyo England pia wako vizuri tu, tuseme tu wako vizuri tu, tuseme kidogo tu Southgate ni kama kuna ule mkoro wale wachezaji kutafuta ile squad Hata mi ningekuwa coach, kusema kweli sijui ningekuwa nafanya nini, kwa sababu hata ukiangalia nimeona tayari Watkins na yani tuseme Watkins hata hiyo finali apate tu nafasi, Watkins alivyogeuka pale.
Na ma-Gen Z wa England. Na kina Cole Palmer. Mimi kiupande wangu hata naona huyo Harry Kane au millennials wanaweza pumzika, au millennials akina Harry Kane au akina Walker, lakini Walker kumtoa sababu Walker hiyo semi alikuwa anacheza vizuri sana sababu ya speed yake, unaona hiyo speed yake ilikuwa inasaidia sana ile recovery nini, alikuwa inasaidia, lakini hao millennials wengine naona tutakuwa tunapumzisha kidogo, tubaki na wale Gen Z tu, ile fresh blood, watu wenyewe wanajituma.
Lakini naweza kukwambia kitu kimoja kuhusu Kane. Kane tuseme ni ile shida, lakini ni mfungaji mzuri. Yaani akipata mpishi mzuri, shida ni kupokea pass. Utapata mara nyingi apokei pass nzuri, lakini Kane akitengenezewa vizuri angepata tu, angekuwa na creative. I think shida ya England ni kitu kimoja, creativity iko kidogo, iko chini, Lakini wakipata tu mwenye anaweza tengeneza pass vizuri, Kane kufinish ni namba 1.
Iko chini. Sawa, shukran. Acha tungoje siku ya kesho, sababu ni kama tu game zote zinapigwa siku ya kesho. Hiyo third place ya Copa America ya England nani, sorry, ya ile nani England na Spain itakuwa inachezwa kesho, alafu hiyo ingine pia itakuwa inachezwa kesho, lakini kesho basi asubuhi itakuwa ni kama unaamkia Jumatatu ndio itakuwa inachezwa.
Spain Argentina na
Acha tungoje hizi games zitakuwa zinaendaje. Tuambie comment section, comment zako ni zipi, yani uko na maoni gani kuhusu hizi matches, na wewe unampigia nani upatu washinde hizi mechi zote tatu? Utakuwa unatujuza pale katika comment section. Mimi kama kawaida niite Papa Kalu,
Kama kawaida yangu Kadi Lugwe.
Tupatane tena siku ya Jumatatu.